Siku chache zilizopita, Queen Darleen aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa ukiashiria kumkataa baba yake mzazi na kusema kwamba anayemtambua kama baba yake ni Diamond Platnumz. Lakini Mzee Abdul pia hakukaa kimya, aliweza kumjibu Queen Darleen kwa kusema kwamba yeye pia hatatambua kama yule ni binti yake na asingetaka Queen Darleen afike hata kuhudhuria mazishi yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na suala hili. Lakini kwa siku hii ya leo Queen Darleen kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: Je, wanunua mahitaji ya Ramadhani na wawashonea au hata kuwanunulia nguo za Eid watoto wako? Usimsahau yule aliyokuwa akikununulia nguo za Eid, akaweka kwenye bracket baba. Usisahau yule aliyekuwa akikuvisha nguo asubuhi ya siku ya Eid, hali ya kuwa anatabasamu na kukubusu uso wako kwa furaha, akaweka kwenye bracket mama. Msisahau kuwapa zawadi wazazi wenu walio hai na msisahau kuwatolea sadaka na kuwaombea dua wazazi wenu waliokufa. Baada ya kuposti ujumbe huo, aliweza kuambatanisha na caption iliyokuwa ikisomeka hivi: Allah, sijui kama Mzee Abdul atakubali zawadi zangu. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mtazamaji Global TV, maoni yako, ushauri wowote unaweza ukadondosha comment hapo chini na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Lakini ili kuendelea kupata story, info na updates tofauti tofauti, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka-download app ya Global Publishers kupitia simu yako mkononi, iwe ni Android au iOS. Kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Given Mashishanga na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.